So ugonjwa wangu kubwa mimi na Subaru siku zote ni always kwenye sitting position, eh. Yaani angalia kama sasa hivi hapa nimekaa, check nilivyokaa chini. Yaani nimekaa utafikiri nipo kwenye Mark X au sijui Crown, I don't know. Sasa hii ni compact SUV, unajua inatakiwa hiyo at least sitting position iwe juu, which they try to do that. Wamejaribu kuja. Unaona naweza nikaongeza hii seat ikanyanyua juu kama hivi.
Eh.
Lakini ya, ikishafika hapa inafika mwisho kidogo nakuwa nipo juu. Lakini na mimi haijani bless sana.
Alafu iko slow kinoma kwa sababu ni automatic.
Exactly, iko very slow mwanangu. Yaani kama ukaenda sehemu ambayo labda let's say unakaa afu unataka ulaze seat.
Eh.
Ah bro, yani mpaka angalia let's say angalia unashusha tu seat unafanya hivi, unamwangalia tu hivi. Hapana bwana, kuna muda hii seat ndio iwe ya manual, una operate manually.
Eh.
Anyway, so let's go for a quick ride alafu tuone kama hii gari yeah, ni ina drive vipi. Sasa let's pamoja tuangalie barabarani tunavyokaa barabarani. Sasa kitu kimoja ambacho gari za turbo zinacho, angalia hii acceleration ambayo iko nayo, sawa? Tunaona kama hivi hapa, eh?
Okay. Eh.
Ngoja. Ah shit, nimeweka sijaweka kwenye nani. Sasa hiki ndio kitu kingine ambacho takiwa niwaonyeshe watu.
Eh.
Ukija hapa umeona kwenye hii gear hapa, eh?
Okay.
Kuna kitu kimeandikwa SI drive, eh?
Eh.
Kuna S ambayo ni sport, kuna S hash, umeona?
Okay.
Alafu kuna push, kuna I. Hii ni I for intelligent. Sasa ukiminya hapa kama sasa hivi kwenye I unaona kule kuna nikiminya hivi, sawa? Kuna taa iko inakuwa inatokea kule mbele kule. Ngoja tukianza kutembea ndio inaweza ikaonekana vizuri.
Okay.
Umeona? Kwa ile eco mode inachofanya ni kwamba yenyewe ni kwamba sasa hivi ukiweka kwenye eco mode ni kwamba unakuwa unatembea kwenye economy mode ambapo gari inakuwa na reduced performance, kwa maana hiyo unakuwa unatumia mafuta machache kidogo.
Okay.
Hata zile shift za gear zenyewe zinakuwa ziko much more faster ili usikae kwenye gear kubwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni nzuri kwa ajili kama ule sasa uko mjini hapa, kwa unapoendesha gari mjini unaweza kuwa unatumia hiyo eco mode kwa sababu yeah, uhitaji kukimbia ukiwa mjini, lakini unashauriwa ukiwa kwenye safari ndefu usitumie eco mode kwa sababu inaweza kukuslow down kwenye acceleration, afu muda unataka ku overtake labda inaweza kukucost.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa kwenye safari ndefu unatakiwa labda unakuwa unaweka kwenye S hash labda ambapo ni sport hash au sport plus ya kawaida.
Okay. Eh.
Ambapo na yenyewe sasa hiyo hapo ina advantage kwa sababu gani? Ukiweka gari kwenye sport mode, kinachotokea ni kwamba hivi, kwa nini tusivuke tu mataa au tutakuwa tunavunja sheria?
Ujanja kuwahi hapo bro.
Mwanangu, sawa. Umeona?
Eh.
Kinachotokea ni kwamba ukiweka let's say kwenye, so unaona kama sasa hivi hapo kwenye eco mode, ngoja tuweke kwenye S au sport hash.
Eh.
Sawa? Kwa inachofanya sasa hivi gari ile onboard computer inaiambia gari kwamba huyu mtu anataka kukimbia sasa hivi. Kwa hiyo stiffen the suspension, suspension zinakuwa ni ngumu zaidi, steering input yako inakuwa ni ngumu. Unaona sasa hivi iko sharp. Nikifanya hivi unaona gari ina swing dakika hiyo hiyo, yani iko very sharp alafu inakuwa iko ngumu steering, eh.
Eh.
Lakini pia hata gear sasa hivi zinakuwa zinachelewa kubadilika kwa sababu ikupe maximum acceleration. Kwa hiyo utagundua kwamba sasa hivi hapa tukikanyaga mafuta, umeona?
Okay.
Umeona unavyoondoka, eh?
Eh.
Na breki ziko vizuri kishenzi.
Okay. Eh, matako wewe.
Umeona?
Nataka ingia wapi ya?
Sababu. Kwa sasa hii ni nzuri kama unakuwa unasafiri kwenye umbali mrefu labda hivi ndio unaweza kuwa unatumia hii sport hash ambapo unatakiwa unyame nyame magari mengine, unashauriwa unakuwa unatumia hiyo nani.
Mm.
Lakini pia hii gear yake ina option ya manual, kwa unaweza ukaiweka kwenye manual hapo ambapo inakuwa na kuallow wewe mwenyewe kubadilisha gear.
Okay.
Kwa hiyo unaweza uka downshift kama hivi ukaja kwenye gear namba 1 au ukaenda namba 2 ukawa unafanya hivyo.
Okay. Okay.
Umeona? Unabadilisha mwenyewe. Hii gearbox yake ina gear 4, which yeah, it's a bit shitty.
Eh.
Kuna option ya gearbox yenye gear 5 automatic, lakini ipo kwenye S edition zile.
Okay.
Forester ambazo ni S edition. That I recommend that much more better. Kama mtu anapata edition na ni gearbox nzuri. Lakini hata hii pia sio mbaya kwa sababu hii gari sio nzito, alafu na engine yake sio kwamba ni kubwa kihivyo. Kwa hiyo still it works fine kwenye gari.
Mm.
Umeona? Kitu kingine ambacho ni niseme kwa huku ndani ambacho let's say ni much more improved ni jinsi wanavyo design hizi design language yao, let's say kwenye hizi model za Forester.
Mm.
Hapo hii design language imetumika hadi kwenye Impreza. Wote umeona kwenye dashboard zao zimekatwa, kuna hii curve imekuja hapa, afu kuna screen ipo katikati hapa, afu kuna screen katikati ambayo haina mambo mengi sana.
Eh.
Kuna hizi AC vents mbili, kuna sehemu ya kuwashia double hazard hapo, umeona, alafu kuna hizi sehemu ya AC ya kuwasha AC hizi ambapo unaweza ukapunguza temperature, ukapunguza hivi ukaongeza.
Okay. Okay.
Alafu hii gari ina kitu moja ambacho kinaitwa dual climate control. Dual climate control ni hii hapa ambayo ni feature ambayo ina allow AC, ni vents za AC za kule zikawa zina temperature tofauti na za huku.
Okay. Eh.
Kwa huku inawezekana kwa zinatoa joto, kule zikawa zinatoa baridi.
Eh.
Na unaiset hapo. Umeona sasa kama sasa hivi hapa hii nimeweka kwenye dual.
Okay.
Nikiweka kwenye dual ndo naweza nikaongeza, unaona temperature nikiongeza huku, nikipunguza naongezeka huku haibadiliki.
Eh.
Mpaka nikaja nikabadilisha na yenyewe manual hivi hivi. Check hiyo bima ilivyotoka kibati. Hey. Haya bwana, sawa.
Eh.
Umeona?
Kana fundi we.
Umeona?
Eh.
Kwa I think it's a cool feature pia kuwa nayo. Alafu na kitu kingine, gari na cruise control. Ile feature ya kwanza kama kwenye Mazda, hii button hapa.
Okay.
Hii umeona?
Cruise control, okay.
Yeah, ngoja tupige tu tafuta tuone kama tunaweza tukaiset. Ukiminya hii button hapa, umeona hapo ni sasa hivi nime deactivate. Nikiminya kwenye dashboard huko unaona kitaandika cruise.
Okay.
Umeona? Ambapo hapo nikiminya na iset, kama nafika speed fulani kama hivi.
Okay.
Alafu na iset hapo tuone. Inarudi. Hii nataka mpaka tufike kwenye speed ya juu juu kidogo. Ndio inaweza ikawa engaged vizuri zaidi.
Okay.
Umeona? Kitu ambacho nilikuwa naambia mara kwanza kuhusu sitting position ya hii gari kuwa ipo chini.
Ndio.
Wamefanya hivyo makusudi kwa sababu sio wajinga Subaru.
Okay.
Umeona? Hii ni sport compact SUV. Ni SUV chache sana ambazo zina sportiness niseme.
Okay.
RAV4 yenyewe haina hiyo feature ya kuwa sport. Na wanaposema kuwa sport maana yake nini? Ni kwamba wanataka hiyo ni gari ambayo unaweza ukaishi nayo kila siku kama kwenye familia, lakini ukitaka ukimbie nayo sawa, unaweza ukafanya hicho kitu na itakimbia vizuri tu, na ili kuhakikisha kwamba unakimbia vizuri safely na comfortably, ndio maana kuna features ambazo zimewekwa.
Eh. Mm.
Mfano kama hii sitting position kuwa chini, hii imekuwa design specifically kwa sababu kama tunataka gari iwe sport, that means tunataka hiyo gari iweze kushika barabara, iwe very very stable, iwe very aerodynamic kwenye kona, sije ka flip.
Eh. Eh. Ndio.
Sasa ili kufanya hivyo vitu vyote lazima tuhakikishe kwamba kila kitu cha kwenye gari na gari lenyewe linakuwa as low as possible to the ground, kwa sababu ya kuwa na low center of gravity. Ukiwa na low center of gravity ni ngumu sana gari kuflip. Ndio maana wanakwambia kwenye gari kama Milo X, yale ma pickup, magari makubwa ambayo yako juu, wanakwambia kwenye kona ni ngumu sana kukata kona na zile gari na speed kubwa, kwa sababu linaweza kapinduka kwa sababu liko juu.
Eh. Okay, okay.
It is just simple physics, umeona? Kitu ambacho kipo juu ni rahisi kuflip kwa sababu ya high center of gravity au high center of mass.
Yeah. Aha, ndo maana nanili Lionel Messi hata wakimbia kwa sababu ni mfupi, anakuwa mgumu sana kuanguka bro. Tofauti na yule nani Nicolas Bendtner.
Okay, yeah, that is true though.
Eh.
Huu mfano nimeupenda sana. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo it's the same principles zinakuwa applied now. Umeona?
Okay.
Ndio maana kwa hata Subaru wamejaribu kuikeep kwamba mtu ukikaa kwenye gari unakaa umedumbukia ndani. Lakini sasa ina disadvantage moja kwa sababu haina lumbar support hapa. Kama let's say kwenye gari kama Crown, sawa?
Ya mgongo.
Ehe, kwa hiyo unajikuta ukiwa umesafiri safari ndefu, kwa mfano mimi hii gari nimesafiri nayo safari ndefu muda mrefu sana.
Eh.
Every time nikisafiri nayo, nikifika mahali nikasimama nikashuka, bro, mgongo unakuwa unaniuma kinoma.
Okay.
Yaani mgongo unaniuma hapa. Sasa hii nafikiri ni kwa watu warefu. Lakini sidhani kama watu wafupi wanaweza kuwa na experience hii kitu.
Okay.
Lakini pia mtu unaweza ukaimprovise ukafanya modifications zako mwenyewe
Mm.
kwenye seat hapo ukaweka kitu hapa nyuma kwa ajili ya support. I don't know.
Okay. Inasaidia eh.
Angalia ngoma, angalia ngoma inavyochomoka. Breki zipo.
Eh, ina breki kali.
Umeona? Sasa kuna kitu kimoja ambacho I think tukiwaambia watu inaweza ikasaidia sana.
Eh.
Sawa? Unaona kama ngoja tukae hapa kwanza. Umeona? Hizi gari zenye Subaru zenye turbo hazitaki sana high RPM. Yaani ninaposema high RPM haitaki kwa maana gani? Hazitaki sana ukanyage mafuta mengi sana kwa wakati mmoja. Yaani let's say unafika RPM 4000 5000 huko.
Eh.
Na there is a reason kwa nini hizi nasema hivi kwa sababu turbo ambazo zipo kwenye hizi gari ni turbo ndogo, sio turbo kubwa. Let's say mfano zinakuja na TDO4, TDO5 labda. Umeona? Hasa ni viturbo vidogo ambavyo vina spool kwenye very low RPM. Yaani mtu unakuwa kwenye RPM labda say 1500 au 2000, turbo isha spool mapema.
Mm.
Kwa hiyo huhitaji kukanyaga mafuta mengi sana gari ichanganya haraka unless upo na manzi, kuna mtu anataka ligi, unataka kumuonyesha kwamba bwana gari yangu mimi is better than yours, kwa nataka kumfokea, then occasion unaweza ukakanyaga mafuta mengi mpaka RPM 5000 ukaendelea mishe zako zingine kama unavyotaka kufanya sasa hivi hapa. Sidhani kama muda wetu wa kukatisha umefika, lakini ngoja tuende. Alafu tu demonstrate the power of acceleration ya hii gari. Sawa.
Okay.
Ina acceleration ya kufa mtu. Ngoja tuipite hii bajaji hapa. Angalia sasa. Check. 60, 80,
Basi hapa.
Yes, sasa. Woo! Tuko 50.
Faster.
Very fast. Sasa hapo tumeipush, lakini ukikanyaga zako RPM kama hivi 2000, gari inaenda, unashangaa inachanganya tunachanganya. So huna haja ya kufika kwenye RPM makubwa huko ugundue nini, lakini kwa sababu sasa wengi ambao tunanunua magari ni vijana. Occasionally vijana tunatakaga tufukiane barabarani hapa. Yeah. Kwa it's fine, it's fine. Ukikanyaga mafuta mengi kama vile nakuelewa. I totally understand it. Umeona? Sasa hivi ni vitu ambavyo yani kwenye kama unamiliki Forester, it's very important kuwa unavizingatia kwa sababu usipofanya hivyo it's either utaua turbo mapema sana au worst case scenario unaweza ukanoki hata engine ya gari yako. Sasa sidhani kama una, let's say kama hii gari imefika juzi tu hapa, alafu sasa hivi ukaenda ukanoki engine, utakuwa disappointed kinoma. Umeona? Utakuwa disappointed sana.
Sana.
Alafu kitu kingine ambacho nimependa kwenye gari ni sawa kwambia, umeona hii sehemu hii hapa kuna kitu ambacho kuna function ya heated seats hizi hapa. Hapo so hii function ni kwamba ukiminya kama hivi hapo ukiactivate, umeona taa imewaka eh? Ni kwamba hizi seats zimewekewa heater ndani ambazo zinaweza kuanza kutoa joto, yani kuanza kupata joto kwenye miguu, kwa nini? Kama watu ambao wanakaa kwenye sehemu zenye baridi, inaweza kuwa ni feature nzuri sana kuitumia. Speaking of that, tumesahau kutest issue ya cruise control na feature test tunapokuwa tunarudi hivi.
Okay.
Lakini all in all the feature is there na inafanya kazi vizuri.
And kabla ya kutesti, ni gari inapendwa sana bro.
Umeona? Inafanya kazi vizuri sana. Yeah.
Hata ukiangalia kwenye before hapa ni gari namba 1 sasa hivi ya top seller ambayo inaongoza kwa kuingia Tanzania.
Kwa kuingia kwa watu wengi sana wanazinunua, si ndio?
Ehe, zinaingia nyingi sana yani. Watu kibao bro wanazinunua.
Okay. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Tuingie mahali hapa tusimame, alafu tuangalie, tu explore the basic features za hii gari za nje, ndani, tuangalie space yake ndani ikoje.
Okay. Okay. Okay.
Umeona? Alafu then tunaweza tukapata a very nice overview ya what we are dealing with.
Okay.
Mfano, kuna kitu ambacho tulikuwa tumekiongelea before kuhusu gari ambazo zinakuwa zinakuja na nini, engine yenye turbo, kwamba zenyewe zinakuja na steering rack ambayo ni ya hydraulic, sio ya umeme. Ngoja tuonyeshe watu hiyo feature ikoje. Unaona sasa? Sasa hii engine imekuja na turbo kwa hiyo hapo umeona kuna hii pump iko hapa. Hii ni hydraulic pump kwa ajili ya steering hii hapa hii ambayo inazungushwa na hii belt.
Okay.
Umeona sasa hii imekuwa connected moja kwa moja inazungushwa na engine.
Okay.
Kwa hiyo ina add more load kwenye engine, ndio maana hizi gari zinakuwa zina consumption kubwa kuliko gari za ambazo hazina turbo. Kwa sababu kuna components ambazo zimeongezwa kwenye engine ambazo zinaongeza load zaidi.
Okay.
Hapo kuna intercooler hii hapa juu.
Okay.
Umeona? Kuna top mount intercooler kwa ajili ya turbo ambayo inakuwa inapoza, inasaidia kwenye kuzungusha hewa pamoja na kucool ile hewa.
Okay.
Lakini generally speaking ukiangalia overall ina muonekano mzuri.
Okay.
Angalia ka scoop hapo juu hapa. Unaona? Kwa ajili ya hiyo intercooler kupumua. Na hata muonekano wake tu in general ni mzuri bro.
Yeah bro.
Unaona? Okay, shit. Sasa kitu kingine ukiangalia siti za nyuma zina space ya kutosha, sio mbaya. Legroom ipo ya kutosha. Hapa kuna armrest chako hiki hapa. Cha uongo na ukweli sana unaweza kujiuliza zile sehemu za kuwekea vinywaji ziko wapi? Subaru walifikiria hicho kitu. Hizi hapa. Unaweka zako kama ni, nafikiri ni pombe ndio inakaa vizuri zaidi hapa. Bia si
Hata maziwa bro.
maziwa ya pia sasa ile ya packet.
Yakawa kwenye chupa.
Maziwa kwenye chupa mwanangu na yanakuwa na space, yanakuwa na chupa kubwa kishenzi. Lakini kingine ukiangalia huku nyuma. By the way, hii ni XT model ambayo inakujaga na turbo kama hii. Unaona? Yes. Our favorite place ambayo ni hii hapa kwenye boot. Sasa hii inakuja na hii kishades ambacho unaweza uka hide dead body vizuri tu, ukafunika hapa, nobody will see it. Umeona? Lakini pia kuna hii sehemu huku ndani kwa ajili ya kuweka, I don't know, your stuff. Unaweza kuweka spana. Lakini pia kuna sehemu ya spare tire pale.
Spare tire hiyo. Ina jeki ndio.
Na jeki.
Okay.
Watu wa Vanguard hivi walipita wanavisikia kwenye redio.
Avantgarde haina spare tire wala jeki.
Haina spare tire wala jeki. Na ukiangalia kabuti yake sio kakubwa sana. Ukifanisha kama kale ka kwenye nini, ka kwenye Mazda.
Okay.
Sasa kitu kingine ambacho ni interesting, tufanye vitu kama review za mbele, ukiangalia za magari ya mbele wanavyofanyaga, wakifika siti za nyuma huku wanalazaga vile viti. Hebu ngoja sisi tujaribu kulaza. Kuna button hapa ambapo ukivuta, umeona hii button hapa?
Aha.
Ukivuta, unaona inaanguka, na nyingine hiyo huku.
Pap. Pap.
Yep. Unapata more space ya kuhide more dead bodies there.
Okay. Amazing.
Umeona? Sasa hivi vyote ni vitu ambavyo watu wenye Land Cruiser wanafanya kwenye Cruiser zao wanakuwa navyo sasa hivi, na mtu ambaye kwenye Subaru unavipata unakuwa navyo kwa bei ndogo tu. Kama hajakuwa na hela ya Land Cruiser unavipata.
Ndio.
So we can just have like a
My tail lights wangu kali. His lights.
lights, eh? Lights kali bro. Ni 500,000 hiyo.
Tulia. 500,000.
Pasua uone. Umeona? Ukija na hapa. Safi kabisa. Console hii ni push to start. Umeona? It's nice.
Okay.
So, you should take this point, eh? Moja ya changamoto watu wengi ambao wanakutana nao sana Bongo sasa hivi bro, ni muda wa kufanya maamuzi ya kuna nini ya unakuta mtu una hela, let's say, si ndio? Una hela lakini hujajua exactly ni gari gani ambalo unatakiwa kufanya. Huyu ukimuuliza rafiki yako anakuambia kitu hiki, ukimuuliza huyu anakuambia kitu hiki. Kila mtu anakuambia vitu kibao. Sasa hujui gari ipi ni nzuri, kama ni Forester, 4 Mazda. We have a solution for you guys, eh? Kuna application ambayo tumeitengeneza inaitwa Casandra. Ipo katika alpha stage yake, bado ipo kwenye early stages, lakini imesaidia watu wengi sana kwa sababu wametupa feedback kwamba inawasaidia, na inasaidia kwa namna gani kwamba ukiingia kwenye ile application ukisha download unajibu, kuna maswali ambayo anakuuliza unayajibu, then system yenyewe automatically inakurecomendia ni magari gani ambayo yanaweza kukufaa. Sasa hii ni nzuri kwa sababu gani? Ina narrow down choices ya magari. Let's say mfano sasa hivi kabla hujajua kuhusu Casandra ulikuwa pengine unafikiria magari matano au I don't know 10. Lakini ukitumia system ya Casandra inakuletea magari ambayo yani wewe mwenyewe ukiangalia unajua kwamba okay, hili naweza nikali afford, hili naweza nikali afford, hili siwezi, hili siwezi, hili siwezi. Kwa hiyo ina narrow down ile list na magari yote ambayo kwenye system yamekuwa filtered, sio magari yenye matatizo au yenye mashida. Ni magari ambayo unaweza ukaishi nayo. Sasa nenda Play Store sasa hivi afu download your application afu just pata nayo neno.
Mimi natumia iPhone bro.
Ipo hadi App Store bro.
Ah, okay.
Yani kama mtu na iPhone unaikuta App Store, kama Android unaikuta.
Ah.
Lakini kitu kingine ambacho Tanzania mtakia mfano ni kwamba hii platform ya Casandra tushirikiane, ndio tunashirikiana tumesema kuitengeneza. Kwa hiyo it's very important uki download, give back your review, yani tuambie bwana kitu hiki hakijakaa sawa, kitu hiki kimekaa sawa, tuendelee kuboresha kwa sababu tunataka kufanya vitu vikubwa kishenzi na hii platform. Kwa hiyo yeah, na hatuwezi tukafanya kila siku sisi tunasema sisi ndio tunajua vision yote na kila kitu. Yeah, we have a vision, lakini we still tunataka tujue maoni yenu nyie. Mnaionaje, kitu gani ambacho tungependa kiongezwe? Sasa hivi tumeongeza feature, tunaweza kusoma review za magari. Ukipost review unapata article, na kuna magari karibu 300 na mule ndani. Kwa hiyo every day tunapost a new article, new article za magari kwa na kesho kutwa kuna features zingine tutaziongeza.
Okay.
Speaking of that,
Mimi naomba okay feature ya comments. Watu pia tunaweza kucomment review zako ambazo unaziweka kama kampuni, tunaweza kuzi comment humo humo kwenye app.
yeah, kwenye app mwenyewe.
Yeah.
Okay, kwa tuadd feature sema tu comment, si ndio?
Yeah, ya kutoa maoni pia kwenye app.
Okay. I think that's doable.
Yeah.
Lakini kitu kingine kuna tulikuwa tunafikiria pia kuweka nani ya baadaye, lakini nafikiri tukishaanza kupata user base kubwa, tulikuwa nafikiria watu waanze kama ni kununua spare, unajua spare za magari mtu aweze kununua, lakini pia hata let's say kutoa link za kwenda kununua magari.
User base tayari ni kubwa. Kwa hiyo ni kufanya tu sasa hivi.
Fine.
Maana user base ni kubwa.
Kwa hiyo tunasema kufanya. We should stop making excuses, eh?
Ehe. Yeah, user base ishakuwa bro.
I think we should, yeah, I think tutafanya hivyo. So all in all guys, support us. Support us, support our platform. Tutafika mbali kwa sababu tunajaribu kutatua matatizo ambayo hata wewe mwenyewe yanakuhusu.
Yeah.
So cheers, I guess. Peace of our time.